Online TV.
Mwezi uliopita nilalamika sana, mimi sio mwanasiasa, lakini nilalamika nisema, jamani, hali ya Chadema inavyoonekana sasa hivi, sikuwaficha, si nzuri. Nilisema kabisa tena kabla ya uchaguzi, na kweli kaingia kwenye vyombo vya habari kwa Mzee Kimiti asema Chadema itapasuka, lakini nikasema jamani, inapasuka kwa sababu wakati mwingine ni viongozi hawakai pamoja na kuelewana. Haya mengine ni ya kukaa pamoja, lakini kila mmoja akijisemea huku na huku, tunafikia mahali fulani tunaweza kujipasua nchi kwa ajili ya tabia za watu wachache tu. Hakuna sababu. Baba wa Taifa alipotaka tuwe na vyama vya upinzani alikuwa na nia nzuri, tuwe na vyama tena very strong. Na in fact alifikia mahali fulani anasema tungekuwa na chama kimoja kikaiendesha CCM ningefurahi sana. Lakini tuna vyama vingapi? Mnajua viko 17 karibuni. Sasa vyama 17 na kila mmoja na sera zake, tunafikia mahali fulani hata wenyewe wanakuwa hawaelewani. Lazima tufikie mahali fulani ama tushirikiane. Hatukatazi vyama vya upinzani, sio maadui au ni marafiki, tufanye kazi wa kutushauri hapa amekwenda vipi, lakini lugha itakayotumika hii ya ustaarabu. Argue don't shout, mwalimu anatuambia argue kama una point sema, sio kushout. Unaposhout watu wanaweza kusema kwamba wote mnao shout haziwatoshi. Sasa mnavuruga taifa, hatupendi tukafikia hapo. Hii ni nchi inaendeshwa kwa utaratibu, kwa utaratibu na miongozo ambayo ilishatolewa na katiba, ndiyo sheria mama ambayo inatawala nchi yetu. Hakuna mtu yeyote mwenye madaraka isipokuwa umma, wananchi wote wakiamua, wananchi wote wakiamua, ambao ndio wenye mali ya Tanzania, wakasema hiki hatutaki. Lakini mtu au grupu la watu haliwezi kupinga katiba kisheria, haiwezekani. Ndio maana nasema wakati mwingine kama kuna matatizo ni vizuri binadamu mkakaa mkayazungumza, lakini mnapofikia kutaka kupinga hata katiba ni kosa la jinai, si vizuri. Ndio maana nasema kwamba wakati mwingine haya mambo ambayo yanatendeka katika siasa huwa hatupendi kuanza kubishana nao, kwa sababu kuna taratibu, kuna sheria na kanuni. Somebody aliniambia, never argue with a fool because people might not notice the difference between you two. Unakuta mtu barabarani anasema shenzi na wewe unamjibu shenzi, mwisho ataona wote haziwatoshi. Sasa hiyo theory lazima uwe mwangalifu sana, kwa sababu unaweza kujifikisha mahali fulani mpaka akakuona na wewe hazikutoshi. Si vizuri. Wakati mwingine argue kwa point, maelezo mtoe kwa nini na kwa sababu zipi, tena kwa ustaarabu na nidhamu ya hali ya juu. Sasa hii ndio peke yake itakayotusaidia. Sasa mtu yeyote hana madaraka, hawezi kuzuia. Hawezi kuzuia, ni katiba tu ndio inaweza kuzuia, tena ni ya kisheria. Sasa nini nyingine ni siasa. Kama ni siasa hizo unaweza kukaa mkazungumza mkamaliza. Heshima tutamwachia baba taifa, hatuna kingine. Ni kwamba baba, tutakutunza, tutakutukuza, tutaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, na wewe tuombee huko mbele ya safari, kama alivyosema wakati anafariki, unakumbuka akasema nchi hii najua mtalia sana mkisikia, andika ugonjwa sintapona. Alijua siko sela, asema sintapona. Hebu fikiria kipindi hicho, najua mtalia sana wa Tanzania kwa ajili mnanipenda, lakini na mimi nitaendelea kuwaombea. Statement alitoa ya mwisho, nitaendelea kuwaombea Watanzania. Na sisi lazima tukumbushane, anaendelea kutuombea huyu baba, tusikubali tukavurugana kwa tabia zetu za kutaka tu madaraka, taka mtu awe mkubwa. Sio kazi ndogo watu kukimbilia Ikulu asema muogope kama mtu ugonjwa wa ukoma. Unakumbuka nilizungumza hiyo, wanaokimbilia kwenda Ikulu ogopa sana. Na hiyo statement alisema wakati niko Mbeya, nilikuwa mkuu wa mkoa Mbeya 1995, nikiwa mkuu wa mkoa alikuja pale wakati wa Mei Mosi. Ndio kipindi aliniuliza hata mimi. Kuna watu walikuwa wameomba, watu 17 wanaomba urais, wamejaza, ndio wakina Njelu Kasaka, wakina nani wote. Mwalimu akaniambia, wewe Kimiti, kwa nini wewe uombi? Kama watu 17 wote unadhani wanakushinda? Why can't you do it? Nikasema baba, mimi mkoa wenyewe unanitoa jasho. Mkoa wote wa Mbeya nakwenda hakuna maji.
Na kwenda hamna barabara. Linchi si nitakufa kabla hamna. Mwalimu alicheka akasema, wangapi wana akili kama wewe? Wanadhani Ikulu ni mahali kwa kutulia, kufanya sherehe. Hivyo nikasema hapana mwalimu, wewe niache, niache, kananitosha kamkoa tu. Maanake si kazi ndogo kukimbilia Ikulu. Hakuna biashara kule Ikulu, alisema. Ni kazi ngumu, wananchi wote wanakuangalia wewe. Matatizo ni wewe mwenyewe. Nikasema bwana, wacha tulie, labda tungekuwa tushamalizika saizi. Ungekuwa kwa ajili ya pressure. Lakini wapi, unatulia, unafanya kazi zako tu vizuri, mambo yanakwenda. So vijana, unajua yako mengi sana tungeweza kuzungumza juu ya baba wa taifa. Lakini ni mzee kwa kweli, aendelee kutuombea, aendelee kapita kusalia huko aliko. Tutafanya maajabu nchi hii, na siwafichi, haitanivurugika. As long tuko pamoja, tuko united, haitavurugika hata siku moja. Tuko na mzee anatuombea, na sisi tukae imara. Haya matatizo ambayo yanatokea tusifanye ndio matatizo yanafanya tubweteke, hapana. Na sisi tusimame imara, tutafanikiwa.
Pinzani, vyama vingine wana neno lao kama mnavyosikia huko, wanasema no reform no election. Reform zilishafanyika toka mwaka jana, zilishakwenda bungeni na zikapitishwa na wao walihusishwa. Sasa mtu akianza kufanya jambo kama la kijinga hivi, kama alivyosema mwenyekiti, ndio maana wengine tunakuwa kimya, kwa sababu uchaguzi nchi hii ni kila baada ya miaka 5 na hakuna mtu yeyote anaweza kusimamisha uchaguzi. Kwa hiyo ni kupotosha umma, kupotosha wananchi kwamba uchaguzi hautafanyika, hautakuwepo. Lakini hakuna mtu yeyote ndani ya nchi hii, hata viongozi wa serikali wa Chama cha Mapinduzi, hawawezi kustopisha uchaguzi huu. Uchaguzi kila baada ya miaka 5 unafanyika, lazima ufanyike. Kwa hiyo hizi reforms walihusishwa na walikuwepo. Sasa wanaposema no reform no election, hatuelewi ni kitu gani, lakini lazima uchaguzi ufanyike na utakuwepo. Hilo ni la kwangu nitaka kusema. Kwa hiyo hayo ni maneno ya kisiasa kama alivyosema mwenyekiti, lakini uchaguzi utakuwepo na utakuwa wa huru na haki.
Sura iliyopo ya mapambano ya kisiasa ni sawa na vita tu, sawa sawa na vita vyovyote, viwe vya silaha, vya maneno, ni vita. Sasa katika vita kuna mbinu mbalimbali zinatumika. Mbinu za mbalimbali zinatumika zikisaidiana na silaha watu walizokuwa nazo. Lakini mbinu zile za kisiasa zinasaidia kudhoofisha maadui ambao wanapambana nao. Kwa hiyo katika hoja hii kwamba yako maneno ambayo yanatoka kwa wapinzani katika siasa zetu za nchi wanaosema kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi, na kuanza kuvunja mioyo ya wananchi waanze kuona kwamba hawahitajiki katika mambo ya uchaguzi. Binafsi nasema hizo ni mbinu za kudhoofisha mshikamano wa wananchi katika nchi yetu. Wananchi lazima waelewe sasa kwamba kama mtu umeamua kuwa mwanachama wa CCM na sasa hivi CCM ndio chama tawala, lazima uhakikishe hubabaiki. Yako maneno mengi yatakao kuja kama sumu ya kudhoofisha nia yako ya kuimarisha chama, ya kudhoofisha nia yako ya kuleta amani katika nchi, ya kudhoofisha juhudi zako za kuleta mshikamano wa wananchi, kwa sababu CCM inaamini kwamba Tanzania ni nchi ya Watanzania. Unapokuwa na madaraka kwenye chama chochote Hata ukiwa katika serikali, ukiwa na madaraka, ni sehemu tu ya kazi ambazo unatakiwa kufanya kama mwananchi mzalendo. Kubwa ni kwamba kila mmoja lazima awe huru, aifurahie nchi hii, ahakikishe kwamba hakuna mvurugaji wa aina yote ile. Tena tunatakiwa tuendelee kuwa wastaarabu, hata kama chama kinachotawala si chako na wewe una upendo wa nchi. Ni makosa kwa mtu kuvuruga, kwa sababu ukivuruga kwa sababu unataka chama chako wewe ambacho hakiko madarakani kiwe katika madaraka kwa fujo, basi huipendi hii nchi. Sidhani kama hata chama unachotaka kiwe katika madaraka utapenda kifanyiwe fujo ya aina yote. Tunataka chama tawala chochote kile kitakapokuwa katika madaraka kiandaa watu kutengeneza maendeleo ya nchi hii bila ubaguzi wowote ule, kwa sababu tumeanza vizuri, hatuna ukabila, hakuna ubinafsi, tunataka tuendelee hivyo. Kwa hiyo kauli kama niliyosikia hapa ambazo tumeambiwa kuna chama fulani kimesema kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi. Binafsi nasema huo ni uchochezi ambao unavuruga amani yetu. Wananchi wasibabaike. Serikali iliyoko madarakani iko kihalali, chama tawala kiko kihalali kulingana na matokeo ya uchaguzi uliopita. Tunaingia katika muhula mwingine kwa kufuata maelekezo ya katiba. Katiba ndio inatuongoza kila kitu, na kama ni mtu anapenda kutoa haki, lazima ampende mtu ambaye anatekeleza maagizo ya katiba, kwa sababu huyo mtu au chama kinataka nchi iwe na amani. Anayevuruga utaratibu huo hataki nchi hii iwe na amani. Sasa nitaikamilisha hii kauli kwa kusema kwamba sidhani kama kuna Mtanzania wa kweli ambaye hapendi nchi hii iwe na amani. Narudia, sidhani kama kuna Mtanzania wa kweli ambaye hapendi nchi hii iwe na amani. Tunavyoamini kwamba wako maadui zetu ambao si wa Tanzania, na maadui wa kwanza ni wakoloni ambao walikuwa wanatuona sisi kama ni vyombo vya kuwaletea maendeleo huko kwao. Hawa hawapendi tuwe na amani ili waweze kuchukua mali zetu wakajenge kwao. Kwa hiyo hao ndio tunaona ndio maadui. Sasa utakapomuona mtu anaunga na mkono na hao kwa ajili ya kuleta vurugu katika nchi, huyo mtu hatutakii mema katika nchi yetu. Sisi tungependa kushirikiana na wananchi wote duniani, watu wote duniani vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu. Sasa anayekuja na kukataa masuala ambayo yanatufanya sisi tuwe huru zaidi, anajiunga na wale ambao wamekuwa wanatuona muda mrefu, miaka 80 ya kutawaliwa. Waarabu wametutawala, Wajerumani wametutawala, Waingereza wametutawala, jumla ni miaka karibu 80 tumetawaliwa. Waafrika wa Tanzania walikuwa hawatakii kufanya maendeleo. Wao ni watu wa kutumwa, nenda kafanya hiki, nenda kafanya hiki, nenda kafanya hivi. Angalieni hata mtiririko wa reli zetu. Reli imetoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, imetoka Kaliua mpaka Mpanda, imetoka Tanga mpaka Arusha, imetoka Mtwara ilikuwa inaelekea kwenda Songea, inaelekea kule kwenye sehemu ambako kuna mali ambazo wakoloni walitaka wazichote zile mali ziende zikajenge kwao. Hawakujenga zile reli na njia za kupita vizuri kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Fikra hii hakuna anayezungumzia. Tumetawaliwa sisi sio ili tuendelezwe na hao. Tumetawaliwa ili tutoe nafasi ya mali zetu ziende zikajenge kwao. Kwa hiyo unapomuona mtu anakataa chama ambacho kinaunganisha watu wafanye maendeleo hapo walipo, huyo anaungana na wakoloni moja kwa moja katika kutuletea zama sisi katika nchi zetu.
Kwa hiyo nasema wananchi lazima wawe macho sana, wasije wakadanganywa na watu ambao hawajui wanachokifanya, wana uroho wa madaraka kwa ajili ya kujineemesha wao wenyewe. Tunataka kila mmoja afanyie kazi hii nchi kama Mwalimu alivyofanya. Mtakumbuka Mwalimu alikuwa waziri mkuu, akateremka akawa mtu wa kawaida kujenga wananchi. Viongozi wafanye hivyo hivyo. Kiwa mkuu wa wilaya, nenda kafanye kazi za katibu kata, katibu tarafa, ili kuimarisha wilaya yako. Kuwa mkoa hali kadhalika, kama mkuu wa nchi anavyofanya. Kwa hiyo tunasema kwamba lazima wananchi wawe macho. Uhuru wetu huu tunataka uwe na manufaa kwa Watanzania. Mgeni akija tunamkaribisha, tutashirikiana naye, lakini lazima tugawane hao manufaa. Achukue manufaa kiasi fulani, manufaa mengine atuachie sisi, sio achukue kila kitu. Na wananchi wasitumike kama vyombo vya kuharibu amani yetu katika nchi yetu. Asante sana.
KM Online TV.